Nafasi hii kuwakaribisha wote katika site yetu ambayo tunachimba kisima kirefu cha mita 150. Na hii ni mwendelezo tu wa jitihada tunazo serikali inaendelea kufanya ya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya huduma ya maji. Kama ndugu waandishi mnavyoelewa, kwa sasa hivi serikali yote imehamia Dodoma, kwa hiyo mahitaji ya huduma za kijamii ikiwepo maji kwa kweli yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Pamoja na mipango ya muda mrefu ambayo tunayo, lakini pia tuna mipango ya muda mfupi ambayo ni ya kuhakikisha kwamba tunachimba visima pembezoni mwa mji, maeneo yote yanayozunguka mji kadri mji unavyopanuka kuelekea pembezoni, ili tuweze kuwahudumia wananchi wakati tukisubiri miradi ya ambayo itachukua ya muda mrefu na ya kuhudumia wananchi wa jiji la Dodoma kwa miaka 50 inayokuja. Kwa hiyo hili ni mojawapo ya eneo ambalo tunatengeneza visima kadhaa ambavyo vitaweza kuzalisha maji na kutoa hapa Ihumwa na kupeleka mpaka mjini ili kupunguza kiasi cha maji, kupunguza tatizo ambalo kidogo linaonekana kwa upande wa mjini. Na sio eneo hili tu, kuna maeneo mengi ambayo tunayafanya. Kwa upande wa Ihumwa hapa tutachimba visima ambavyo tutahakikisha vinazalisha si chini ya mita za ujazo 3000 kwa siku, kuanzia hapo kwenda juu. Kwa hiyo itategemeana na visima tutakuwa tunapata kiasi gani cha maji, tutaendelea kuchimba mpaka tupate angalau uwezo huo. Kwa hiyo tutaweza kupunguza kiasi wa changamoto ya maji kwa maeneo ya pembezoni, kwa mfano eneo la Mwangaza, eneo la Njedengwa na eneo la Iyumbu. Na maeneo mengine pia. Kwa kupunguza changamoto hiyo, ina maana maji tutaweza kuelekeza maeneo mengine nayo yatakuwa yamepata unafuu katika mahitaji yanayoongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni moja ya eneo tu la Ihumwa, lakini kuna maeneo mengine pembezoni mwa mji ambayo tunaendelea kuchimba kuhakikisha kwamba wananchi hawapati tabu. Mradi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 2.4 ambao utahusisha kuchimba visima vinaweza vikawa vitano ili kufikisha 3000, vinaweza vikafika vitano mpaka sita, na kusafirisha maji kwa kilomita 12 kutokea hapa mpaka kwenye eneo la Njedengwa ambapo kuna tenki, na baada ya hapo itaweza kusambaa maeneo ya Iyumbu, maeneo ya Mwangaza na eneo la Njedengwa lenyewe. Kwa hiyo ni mradi mmoja mkubwa ambao tunautekeleza katika miradi ya muda mfupi ya kuhakikisha kwamba tunaendana na ongezeko la mahitaji ambayo yamekuwa yanaongezeka sana siku hadi siku kutokana na jiji letu kuwa na watu wengi na wafanyabiashara wengi wanakuja, kwa hiyo mahitaji ya maji yamekuwa yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo ni moja ya mradi ambao tunautekeleza kwa sasa hivi na tunaendelea nao.
Mji wa Dodoma unaendelea sasa kupanuka kwa kasi kupitia biashara nyingi zinazoongezeka, kupitia kuongezeka kwa mambo ya kiutawala. Sasa eneo la Dodoma limevutia makazi kwa watu wengi. Kwa hiyo tofauti na zamani, sasa jiji linahitaji huduma ya maji ambayo ni kubwa na ya kutosheleza. Mimi kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Dodoma nichukue fursa hii kuipongeza serikali kupitia Wizara ya Maji kwa mpango wake na mikakati yake ya muda mfupi kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linapata maji ya bomba.
Serikali kupitia Wizara ya Maji imeamua kuipatia Mamlaka ya Maji Safi Dodoma kwa maana ya DUWASA kiasi cha shilingi bilioni 1 ambazo tayari tumeshawapatia. Hizi bilioni 1 ni kati ya bilioni 2.4 ambazo wametuomba ili kufanya maboresho katika huduma ya maji katika maeneo ambayo yanakuwa na changamoto. Na kama alivyoongea mkurugenzi, ni kweli kumekuwa kuna ongezeko la mahitaji maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, hasa maeneo pembezoni. Kwa hiyo bahati nzuri serikali iko Dodoma. Kuhamia kwa serikali Dodoma pia ni advantage au ni fursa pia kwa taasisi ambazo ziko hapa, ikiwa taasisi ya kwetu ya maji. Machangamoto ambayo yanapata wananchi pia na sisi na ni sehemu ya wananchi pia. Kwa hivyo na sisi kama wizara tumeona tuipatie kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa kazi ambazo mmeona zinafanyika sasa hivi za kuchimba visima katika eneo hili la Ihumwa. Lakini hatutaishia hapo tu. Huu ni mpango wa sasa hivi au mpango tunasema ni short term au wa dharura. Mbali na hapo pia tuna mipango ya kati na ya muda mrefu ya kutoa maji katika bwawa letu la Farkwa, lakini pia vile vile kutoa maji katika ziwa letu, Ziwa Victoria. Ziwa Victoria tumeanza usanifu na sasa hivi tunakwenda kumpata mhandisi mshauri ili afanye usanifu wa kina kuleta maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa tumeona kwa sababu ile mradi itachukua muda mrefu, tufanye mradi kwanza wa haraka au wa dharura kupunguza tatizo la maji katika maeneo ambayo yana changamoto. Kwa ndio kubwa ambalo linafanyika sasa hivi.